Rais Dr. John Magufuli amerudia kauli yake ya kutaka kufanyike mabadiliko ya watendaji ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ili kuleta ufanisi kutokana na wengi wao kuonekana kuzoea na hivyo kufanya shughuli zao kwa mazoea. Dr. Magufuli ametoa maagizo hayo alipomwapisha katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Faraji Mnyepe, huku akisema ni vema wakawaondoa baadhi ya wakurugenzi na kuwapeleka kwenye wizara nyingine na kuwachukua wengine kuwapeleka wizara hiyo. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ishara ya kuanza kutekeleza majukumu mapya ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje katika nafasi ya Katibu Mkuu, ambapo baada ya kiapo Rais Dr. Magufuli akatoa maagizo baada ya Dr. Mnyepe kubainisha anaifahamu wizara.
Inaonekana wizara umeielewa. Kuielewa wizara na kuyatekeleza ni mambo mawili tofauti. Sasa mimi nachotaka kukueleza, umeyaelewa, nenda ukayatekeleze. Nendeni mkafanye kazi. Tunahitaji mabadiliko ya kweli katika wizara hii. Ina challenge nyingi sana. Wakurugenzi wako hapa ninawaona, wapo wakurugenzi wengine wazuri sana, lakini inawezekana wengine wamezoea sana. Ni lazima mfanye mabadiliko bila huruma. Nafasi zipo kwenye mawizara mengine mengi, wanaweza wakahamishiwa kwingine na wengine wanaweza wakahamishiwa pale, ukamix supu iwe nzuri zaidi.
Ukisoma waraka wa Rais wa mwaka 1964 unatoa maelekezo ya namna ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa utakavyofanya kazi na wizara nyingine na mabalozi na jumuiya ya kimataifa. Waraka ule ni moja ya vitu ambavyo naenda kuvisimamia.
Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na taifa langu.
Shughuli nyingine ilikuwa ni kuapishwa kwa skauti mkuu Mwantumu Mahiza, ambaye yeye pamoja na watendaji wengine wakaeleza majukumu walionayo katika uendeshaji wa skauti nchini.
Ni kuhakikisha uskauti unaenea kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu ili tuweze kupata wazalendo wa kweli.
Chama cha Skauti Tanzania lengo lake kubwa ni kulea vijana katika misingi ya uzalendo na kuwajengea maadili mema.
Na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakosimuliwa habari yenu, vinginevyo mtatutia aibu.
Baada ya maombi haya, Rais Dr. Magufuli akaahidi kuyatekeleza, huku akibainisha kwamba skauti imekuwa ikijenga uzalendo na upendo miongoni mwa wanachama wake.
Ninafahamu zipo baadhi ya changamoto ambazo mnapambana nazo. Nataka niwaambie niko pamoja na ninyi, na kwa vile Mzee Mwinyi ameshazungumza hapa, napenda niahidi kwenu kwamba tutazishughulikia kadiri ya uwezo tutakavyokuwa nao.
Zoezi la kuapishwa lililofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam ni matokeo ya mabadiliko machache aliyoyafanya Rais Dr. Magufuli katika baraza la mawaziri yaliyoendana pamoja na kubadilishwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje aliyepelekwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.